Baada ya Innocent kuchati hivyo na Dr. Hemedi, ndipo akatabasamu na kusema, sasa kazi yangu itakuwa imeisha. Mara Veronica akafika pale na kuanza kusema, Faraja amelala sana ujue leo baby. Ulipotoka aliamka, ikabidi nimnyonyeshe, lakini aliposhiba tu akalala, ndo huu mpaka sasa hivi. Innocent akajibu, sio mbaya, mwache alale apumzike. Veronica akauliza, vipi, umeshaonana na huyo bosi wako ulisema unaenda kuonana naye? Innocent akajibu, yes, nimeonana naye. Ila kesho natakiwa kwenda Tanga na nitarudi Tanga kesho hiyo hiyo. Wamesema watanipitia hapa saa 10 alfajiri. Veronica akajibu, sawa baby, hamna tatizo. Kwa hiyo si hautojiandaa na chochote zaidi ya nguo utakazokuwa umevaa? Innocent akajibu, yes. Kisha Veronica akafungua kabati na kuanza kuchagua nguo ambazo Innocent atavaa siku ya kesho atakapokuwa anasafiri kuelekea jijini Tanga. Ikiwa muda huo pale kitandani Innocent anamwandikia ujumbe mfupi kamanda mkuu wa kumjulisha kwamba ameshafahamu mahali walipo Dr. Hemedi na Nestina. Kwa hiyo anaomba muandalie gari binafsi na askari polisi wawili pamoja na dereva kuwaendesha mpaka mkoani Tanga. Siku ya pili saa 10 alfajiri ndipo Innocent alipitiwa na gari binafsi pale nyumbani, ambayo ndani yake kulikuwa na dereva wa polisi pamoja na askari polisi wawili, ambapo Innocent aliingia mule na kisha safari ya kuelekea mkoani Tanga ikaanza. Asubuhi Dr. Hemedi alipofumbua macho na kumuona Nestina akiwa amelala pembeni yake, akamtazama kwa macho ya matamanio na kuanza kufikiria, hivi mimi ni mjinga kiasi gani kuwa nimelala na mwanamke siku zote hizi alafu namtazama wakati na mimi ni mwanaume lijali bwana. Kisha Dr. Hemedi akaanza kumgusa Nestina mwilini. Mara Nestina akashtuka kutoka usingizini, akaamka na kutoa mkono wa Dr. Hemedi akaurusha pembeni, huku akisema kwa ukali, Dr. Hemedi, ni mazoea gani sasa haya ya kushikana mwilini hivi? Dr. Hemedi akamjibu kwa sauti ya upole yenye kubembeleza, Tina, ujue sisi wote hapa ni watu wazima, na tangu tumeanza kukosa hela mpaka imefikia kuwa tunalala chumba kimoja. Sasa ni wiki nzima mimi nakutazama tu hapa, wakati ni mwanaume lijali, nina hisia, na ukitazama sasa ni miezi 9 hatujawa karibu na wanandoa wenzetu. Kwa hiyo sio mbaya tukiwa wawakilisha wenyewe. Wewe mwakilishe mke wangu na mimi nitamwakilisha mume wako. Nestina akafyonya huku akiteremka kitandani na kusema, Dr. Hemedi, tuheshimiane. Sipendi huo usumbufu wako unaonifanyia hii wiki nzima humu chumbani. Hivi haujui kuwa mimi ni mke wa mtu? Naomba uniheshimu, yani sitaki huo ujinga. Yani nyinyi wanaume sijui mkoje. Yani hivi kabisa unataka kumsaliti mke wako? Si una familia wewe? Huo ujinga siutaki. Naiheshimu sana ndoa yangu. Tena huyu mchumba wake aje akishatuma hiyo pesa, naomba nikalipie chumba kingine. Siwezi tena kuendelea kulala na wewe humo ndani. Kisha Nestina akaingia bafuni kwenda kuoga, huku Dr. Hemedi akawa amebaki akifikiria, hivi huyu Tina ananichukuliaje? Ananifanya kuwa mimi sio lijali eh? Sasa subiri, ataona leo. Kisha Dr. Hemedi akanyanyuka kitandani akiwa amevaa bukta, ambapo alivua bukta na kubaki na boksa, na kisha akajifunga taulo, ndipo akaegemea meza huku akiwa tumbo wazi. Baada ya dakika kadhaa ikaingia message katika simu yake.
ikiwa imeandikwa: za asubuhi shemeji, nipo njiani na nimeshakaribia kufika mjini Tanga. Naomba unitajie namba ya chumba mlichopo kabla simu yangu haijazima, maana imebaki na chaji kidogo sana. Dr. Hemedi akamjibu bila wasiwasi, tupo chumba namba 233. Kisha akaweka simu mezani. Mara Nestina akatoka bafuni huku akijikausha nywele kwa taulo. Haya, nenda kaoge. Alafu yeye akasimama mbele ya kioo akajikausha nywele na kujipaka lotion mwilini, huku Dr. Hemedi akawa amesimama vile vile anamtazama Nestina. Baada ya Nestina kumaliza kupaka lotion mwilini, akapita karibu na Dr. Hemedi akiwa anaelekea kwenye kabati kwa lengo la kuchagua nguo. Ila kabla hajafikia kabati hilo, akashtukia akivutwa nyuma kwa nguvu, kisha akasukumwa kitandani na Dr. Hemedi akapanda juu yake. Akaanza kumshika na kumtomasa sehemu mbalimbali za mwili wake, huku Nestina akawa anatapatapa kuhangaika kutaka kujinusuru ili Dr. Hemedi asimbake, lakini akajikuta kuwa anazidiwa nguvu kiasi kwamba hawezi tena kujinasua ili asibakwe. Nestina katika kugeuza sura huku na kule, ndipo akaona chupa ya shampeni sakafuni pembeni ya kitanda. Hapo ndipo alipowaza, kumbe haunijui wewe mjinga, subiri sasa leo nikuonyeshe. Akanyoosha mkono wake kwa kadri alivyoweza mpaka akaikamata ile chupa, kisha akainyanyua na kumpiga nayo Dr. Hemedi kisogoni, ambapo pale pale Dr. Hemedi alikata pumzi, akaishiwa nguvu mwilini na damu zikaanza kumtoka kisogoni huku akiyatoa macho. Akawa amelala tu pale juu ya mwili wa Nestina, hajiwezi kwa lolote. Baada ya hapo, Nestina akamsukuma Dr. Hemedi na kudondoka kutoka juu ya kitanda mpaka sakafuni. Akagonga kichwa kwa nguvu kwenye sakafu. Pale pale Dr. Hemedi akapoteza maisha. Huku Nestina akanyanyuka kitandani, akashusha pumzi na kutazama mwili wa Dr. Hemedi kwa hasira, kisha akafyonya na kuanza kusema, hiki ndicho ulichokuwa unastahili Dr. Hemedi, mwanaume mshenzi na muhuni. Kufa kwa amani, nenda kapumzike mbele ya safari huko, hauna faida tena. Yaani unataka kunibaka mimi tena? Mshenzi wewe, mimi ndio chanzo cha kuingia kwenye matatizo yote haya. Kwa ushawishi wako wa pesa umenifanya leo hii mimi niwe mbali na familia yangu. Sifahamu mume wangu ana hali gani huko aliko, wala watoto wangu wanaendeleaje. Hii yote ni kwa sababu yako, lakini unaona haitoshi na unataka kunibaka. Kwa hasira akaupiga teke ule mwili wa Dr. Hemedi, alafu akarudi kitandani kukaa. Akajishika kichwa na kuanza kulia kwa jazba kwa zaidi ya dakika 10. Mara akashtuka baada ya kukumbuka kwamba siku ya jana Dr. Hemedi alimwambia kwamba siku ya leo mchumba wa Haji anafika hotelini hapo kuwaletea pesa. Alipokumbuka hivyo ndipo akatamka, hapa tena hapanifai. Najua mke wa Haji atakapofika atataka tuone wote. Sasa hapa ni bora niondoke kabla haijajulikana kwamba nimeua. Itajulikana huko huko mbele ya safari kujua ni wapi nitakapokwenda, maana nitatafutwa na polisi kwa makosa mawili sasa. Kisha Nestina akanyanyuka haraka akaenda kufungua kabati na kutoa begi lake la nguo, akaliweka kitandani na kuchungua nguo kuvaa, Kisha akaingiza kila kitu kwenye begi lake hilo. Kisha akavaa viatu na ndipo akabeba mkoba wake huo, alafu akasogea kwenda kufungua mlango. Mara akashtuka baada ya kukuta kuwa mfanyakazi wa hoteli hiyo akiwa ndo amenyanyua mkono kwa kutaka kugonga mlango. Na nyuma ya mhudumu wa hoteli huyo kuna meneja wa hoteli, askari polisi wawili pamoja na mume wake Innocent. Nestina akahisi kuishiwa na nguvu mwili mzima, mpaka begi aliloshika mkononi likamporonyoka na kudondoka chini. Ndipo yule mhudumu wa hoteli aliposhtuka mara baada ya kuona mwili wa Dr. Hemedi ukiwa sakafuni kule ndani ya chumba. Nestina akajishika kichwa, huku askari polisi wakatoa vitambulisho vyao na kusema, sisi ni askari polisi kutoka Dar es Salaam na kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Kisha wakatoa pingu, wakaingia mule chumbani, wakamkamata Nestina na kumfunga pingu. Alafu Innocent akaingia ndani ya chumba kile, akawa anapiga picha za ule mwili wa marehemu Dr. Hemedi pamoja na mazingira mazima ya chumba kile. Baada ya hapo, Innocent pamoja na askari polisi waliwachukua Nestina wakaenda kumuingiza ndani ya gari. Pia wakauchukua mwili wa Dr. Hemedi wakaenda kuingiza kwenye gari lao ndani ya buti. Alafu moja kwa moja akaelekea katika ofisi za kamanda mkuu wa polisi ndani ya mkoa huo. Wakatoa taarifa ya ujio wao ndani ya mji huo pamoja na maelezo ya walichokuja kukifanya ndani ya mkoa wao. Baada ya hapo, safari ya kurudi jijini Dar es Salaam ikaanza, ambapo wakati wakiwa kwenye gari, Nestina alikuwa analia na kusema kwa majonzi,
Mume wangu nisaidie, usinipeleke huko. Baba Jordan nisaidie mimi mwenzenu. Najuta mume wangu, najuta. Hata kama nimekutia aibu, lakini kumbuka mimi ni mke wako kwa ndoa, Innocent wangu.
Innocent kwa sababu alikuwa amekaa siti ya mbele pembeni ya dereva, akageuza kichwa nyuma kumtazama mke wake kwa jicho kali, na kisha akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, na bila kuongea chochote akageuka kutazama mbele, akawa ameshika kidevu na kufikiria, mke wangu, hivi ni kweli umeamua kuua? Sitaki kuamini kwa nilichokiona. Kwa kweli siamini kama mke wangu ameweza kufanya vile. Labda kama endapo nitamsikia akitamka yeye mwenyewe. Lakini kwa nini haya yote yamkute mke wangu? Tulikuja kumkamata kwa kuwa najua kuwa hakuhusika na tukio la Haji. Lakini sasa hii kesi ya mauaji ya Dr. Hemedi inakuwaje? Mke wangu Tina, Mama Jordan. Innocent akaonekana kuwa mnyonge katika safari nzima kutoka mkoani Tanga mpaka jijini Dar es Salaam, ambapo mwili wa marehemu Dr. Hemedi ulifikishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Muhimbili. Kisha wakaondoka na Nestina kumpeleka kituoni, huku hospitalini wakiwa wameacha wafanyakazi wa hospitali hiyo wakiwa wanalia na wengine wanasikitika baada ya mhudumu wa mochwari kutoa taarifa kwa wafanyakazi wenzake kuwa amepokea maiti ya Dr. Hemedi kutoka kwa jeshi la polisi na wameagizwa waifanyie uchunguzi. Nestina alipofikishwa kituo cha polisi akachukuliwa maelezo ya awali na kisha akaingizwa selo.
kwa ajili ya kupumzika. Na ndipo Innocent alipotoka hapo kwenda kutoa taarifa kwa kamanda wake mkuu wa kitengo cha upelelezi, huku akiwasiliana na mwanasheria aliyesimamia kesi ya mauaji ya Jacqueline Yunus Omanzi, ambapo alifika kwenye ofisi hizo za mkuu wa upelelezi na kupatiwa ripoti ya dhidi ya kupatikana kwa Nestina aliyehusika kumsaidia mshtakiwa Haji Ibrahim Kawela katika swala zima la kuuawa kwa Jacqueline na kuificha maiti yake chumbani. The Killer.